Ni kilio cha huzuni cha mke wa marehemu Joseph Chilembe baada ya kuondokewa na marehemu mume wake. Akiwa na huzuni nyingi, mama huyu anaeleza kwa ufupi tukio hilo.
Mke wangu ajali iko mahali popote. Nikasema kwa kivipi? Akasema wengine wanakufa kwa kisu, kwa magari, wengine ni kwa kisu, lakini mimi nimekufa, hata utumbo ulitoka nje, nitakufa.
Wananchi na baadhi ya watumishi katika hospitali hiyo wakatoa ombi kwa serikali.
Mi cha kwanza kabisa kabisa wajenge fensi, maana fensi hii haiko imara, popote pale mtu anaingia.
Ndio maana kungekuwa na ulinzi hapo, wangekuwa wameboresha ulinzi, ingekuwa ni rahisi, wala asingechomwa.
Dr. Lukomboso Luandala ni mganga mkuu wa hospitali ya mkoa huo, anawatoa hofu wananchi.
Mimi naomba niondoe hofu tu. Huyu ni mgonjwa wa akili kama wagonjwa wengine. Tukio hili ni tukio la mara ya kwanza kabisa, halijawahi kujitokeza. Kwa kweli imeleta taswira ya sintofahamu kubwa, watu wengi wamekuwa na mashaka na wananchi wamekuwa na mashaka. Wengine wamejaribu kuona kama alikuwa na plani, aliplani kutekeleza matukio mabaya.
Akiongea kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo, kamishna msaidizi wa polisi Evarist Chua amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Tukio limetokea marehemu akiwa kwenye eneo lake la Lindo, hospitali ya mkoa wa Songwe. Mtuhumiwa inasemekana ana matatizo ya akili.
Kutoka hapa mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobias, TBC.